Kimani Ichung'wah mahala ambapo yupo hawezi akaamini kwamba wananchi wa Kikuyu constituency walijitokeza kwa wingi maelfu kufika kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua. Najua Kimani asubuhi na mapema kuanzia saa 1 ya Jumamosi tarehe 11 Aprili alileta goons, wakaanza kufunga barabara, wakaanza kuchoma barabara, wakiwa wanarusha wananchi ambao walikuwa wanapita barabarani mawe kama njia moja ya kuintimidate, kama njia moja ya kuogopesha wananchi wasijitokeze kumlaki Rigathi Gachagua. Ila mwendo wa saa 7 wananchi walikuwa wamejitokeza kwa wingi kumlaki na kumshabikia Rigathi Gachagua. The pain goes directly to Kimani Ichung'wah, kwa sababu alikuwa anafikiri kwamba atauza uoga wananchi waache kwenda kumlaki Rigathi Gachagua. Kimani Ichung'wah is making Rigathi Gachagua popular without knowing.
Reggae ya one term. Wekea watu reggae ya one term. Watu wasikie ngoma ya one term. Wakenya wafurahie kusikia one term. Tunasema one term. One term. Kwanza amebakisha miezi 17 aende nyumbani, na sisi tuchukue nchi yetu, ama namna gani bwana? Huyo jamaa aende asiende? Huyo jamaa aende asiende? Wacha niwaibie siri moja, wacha niwaibie siri moja. Huyo jamaa angekuwa mtu mzuri.
Imagine unamtishia mtu asikuje, wananchi wanajitokeza. Aibu ni kwa nani? Aibu ni kwake Kimani Ichung'wah. Kusema ukweli, biashara zimefungwa, sijakataa. Some of the parts nimezungumza na wananchi wawili watatu, wameniambia biashara zimefungwa kutokana na kwamba goons walitumwa na serikali. Sasa wananchi wakaogopa kwamba huenda hawa goons wakaingia kwenye maduka yao, wakaamua kufunga, jambo ambalo si nzuri. Wakati huu ndio unapata kwamba viongozi wakikuja, angalau wananchi wanapata mavuno. Kuna wenye watanunua soda, kuna wenye watanunua mkate, lakini sasa kwa sababu Ichung'wah hataki Rigathi Gachagua, anaamua kuleta goons. Hicho ni kitendo kibaya sana. Sasa Rigathi Gachagua baada ya majambazi ambao ni goons kutumwa na kuchoma barabara, wakizuia barabara ya Southern Bypass na Kikuyu Town ili Gachagua asiingie. Gachagua alikuja yapita saa 1 kwenye mtandao wa kijamii akavunja ukimya wake kuhusu hawa majambazi ambao walituma kuchoma barabara na kumzuia asiingie Kikuyu. Vile vile akazungumzia hali halisi ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya, mahala ambapo viongozi wakuu serikalini wameanza kutumia goons kama njia moja ya kunyamazisha wale ambao wanaimba one term. Ninakuomba nikuchanganulie kile ambacho Gachagua ameweza kukisema, ndicho hichi hapa, lakini mimi nitatafsiri kwa lugha ya Kiswahili, niko na huo uwezo.
na nitasoma moja kwa moja. Kasema hivi: kama ilivyoripotiwa na magazeti mawili makuu ya kila siku, ugaidi kwa kihuni Goonism sasa umegeuka kuwa mbinu rasmi ya uendeshaji wa serikali ya Bwana William Ruto. Unaona, Gachagua anasema kwamba hii serikali imeamua kutumia goons kuendesha serikali yao. Kaendelea kusema kwamba akiwa amezingirwa na kuchukiwa na Wakenya kwa kusimamia vibaya nchi na kuifanya rushwa kuwa mtindo wa maisha, William Ruto ameamua kutumia huduma za wauni ili kujidumisha madarakani na kushughulikia viongozi pamoja na Wakenya wanaoipinga ama wanaopinga uongozi wake uliovuruga nchi kwa kipindi kifupi cha miaka 3. Wauni sasa wamekuwa sehemu ya huduma ya kitaifa ya polisi na wanafanya kazi bega kwa bega na polisi kusababisha vurugu na kuwafanyia raia wasio na hatia ukatili. The Truthful Man Rigathi Gachagua anasema kwamba baada ya William Ruto kuona kwamba serikali yake haitarudi madarakani, serikali yake imekataliwa na wananchi, William Ruto ametafuta huduma za wauni ambao ni majambazi, goons. Na unaona Riggy G anasema kwamba majambazi hawa, goons hawa, wauni hawa wanafanya kazi bega kwa bega na polisi. Kaendelea kusema hivi: sasa ni dhahiri kuwa ujumbe wa Haiti haukuwa na lengo la kusaidia nchi hiyo kukabiliana na magenge ya kihalifu, bali ulikuwa safari ya kujifunza mbinu kwa polisi wetu kuhusu jinsi ya kushirikiana na magenge ya kihalifu katika siasa. Tangu hapo magenge ya kihalifu yamekuwa yakifanya kazi kwa uwazi zaidi, hayajifichi tena kwamba yanafanya kazi pamoja na polisi. Gachagua anatueleza hivi: wale polisi ambao William Ruto aliweza kutuma Haiti eti kwamba wanaenda kuleta amani, hawakuenda kuleta amani, bali walienda kujifunza jinsi ambavyo majambazi, magenge, wauni watashirikiana na polisi, kwa sababu Haiti ilianza hivi, polisi wanafanya kazi pamoja na wauni mpaka taifa hili la Haiti sasa hivi haliko. Kenya we are heading there tusipochunga. Na Gachagua anaeleza kwamba wauni hawa wameanza kufanya kazi na polisi bila ya kuficha. Akaendelea kusema kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wamethibitisha kwetu kwa siri kwamba wahuni, ukipenda goons hawa, hutumwa kushirikiana na polisi kwa maagizo ya Waziri Murkomen ambaye ni waziri wa usalama wa ndani pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo. Huyu ni Rigathi Gachagua amezungumza. Kama ni ukora kwamba Murkomen na Omolo ndio wanawatuma goons wamkamate, basi Gachagua wamfikishe mahakamani, wamwambie aweze kutoa ushahidi. Ni kumaanisha Gachagua anajua kila kitu kwamba Murkomen na Raymond Omolo ndio wameamua kutumia goons kunyamazisha wale ambao wanaimba one term. Gachagua akaendelea kusema kwamba wahusika hawa wawili walikuwa kila mahali jana wakitoa matamko mbalimbali wakilaani wauni na kuahidi hatua kali za haraka. Wakenya hawakujua kuwa tayari walikuwa wameidhinisha ombi la Kimani Ichung'wah kuruhusu wauni na polisi kuwatesa wananchi wasio na hatia kabla ya mkutano wangu katika eneo bunge la Kikuyu, mkutano ambao Ichung'wah ameapa hautafanyika. Saa 11 alfajiri leo wauni kutoka Kibra walizuia barabara zote zinazoelekea Kikuyu kwa kuweka mawe, kuwasha moto barabarani na kupunguza hewa kwenye matairi, kupunguza hewa kwenye matairi ya magari, nilikueleza hilo. Na akasema kwamba ili kupotosha waathiriwa wasijue wametumwa na serikali, walikuwa wakipiga kelele one term, kauli mbiu inayohusishwa na upinzani. Kwa saa mbili walitesa watumiaji wa barabara huku polisi wakikosekana kabisa. Ni wananchi wa kawaida waliojitokeza haraka wakapambana na wauni, wakazima moto na kurejesha hali ya utulivu barabarani na shughuli za usafiri zikarejea kawaida. Unaona, Rigathi Gachagua anasema kwamba asubuhi na mapema wauni kutoka Kibra ndio Kimani Ichung'wah alienda akatoa huduma zao, akawaambia nenda mfunge barabara ya Southern Bypass, muwashe moto barabarani, mkipata gari toboa magurudumu, alafu muimbe one term.
Ndio isemekane kwamba hawa wauni walitumwa na viongozi wa upinzani. Kumbe Gachagua yuko ahead of Kimani Ichung'wah and William Ruto. Anasema kwamba Gachagua anaeleza kwamba waliojitokeza kuwasaidia wananchi ama waliojitokeza kufukuza hawa wauni ni wananchi, polisi hawakukuwa mahala pa kuonekana. Na niliwaeleza hapa kwamba wauni walikimbizwa na wengine wakatwangwa, na hivyo ndio inahitajika. Gachagua akamalizia kusema hivi, naomba nikusomee mbio mbio ili tusije tukapoteza wakati. Polisi walifika saa 3:30 asubuhi wakijifanya kuchukua hatua baada ya wananchi kuwafukuza wauni na kurejesha hali ya kawaida. Wananchi kwa kawaida sasa wamechukua jukumu la polisi na kwa sasa wanalinda biashara katika mji wa Kikuyu na kuhakikisha wauni hawaingii kupora mali na kusababisha vurugu. Ni aibu kwamba polisi kwa shinikizo la mwanasiasa wa serikali isiyofuata sheria wameacha majukumu yao na kuwalazimisha wananchi kujitokeza. Natoa wito tena kwa Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kutoruhusu polisi wa Kikuyu kutumiwa na mwanasiasa huyo kushirikiana na wauni kuvuruga mkutano wetu. Sisi ni watu wa amani ambao tumefanya mikutano mingi ya amani kwingineko ikiwemo Kabete na Kikuyu si tofauti. Natoa wito kwa wafuasi wetu wote kuhudhuria mkutano wetu wa amani alasiri ya leo kwa mji, kwani mji ushawekwa salama na hali ni shwari. Unaona, Gachagua anatueleza kwamba polisi siku hizi wanashirikiana na goons na hawa majambazi na hawa wauni. Je, unahisi the truthful man anadanganya kweli? Mimi sioni iwapo Gachagua anadanganya. Kila ambacho Gachagua anakisema hapa kwamba siku hizi wauni wanashirikiana na polisi ni ukweli. When Rigathi Gachagua was coming to Kisii together with Matiang'i and Kalonzo Musyoka, I witnessed that the police were working hand in hand with the goons. Alafu mnataka kuniambia eti kwamba polisi hawajui kwamba goons wametumwa na akina nani? Juzi tumeona MCA wa Kisumu akiambia goons wenzao kwamba mkipata kiongozi umiza. What kind of stupidity is that, ladies and gentlemen? Hii serikali inataka kupeleka taifa letu la Kenya upande wa Haiti. Alafu watakuwa wanasema kwamba Gachagua ndiye analeta goons. Tukatae kabisa wauni ambao wanaletwa na serikali. Mkiwapata watandike, waumize. Mimi ni Bwana Ezra, Mwenyezi Mungu awabariki.